Mwisho wake ni mbaya. Hata kama uwe waziri, hata kama uwe mbunge, hata kama uwe diwani, hata kama sio mwenyekiti, kama unaishi katika dhambi, mwisho wake ni mbaya. Utakuja kufa kifo kibaya. Utakuja kufa kifo kibaya kwa sababu ya dhambi. Sasa tafsiri ya neno wokovu maanake ni kuokolewa kutoka dhambini. Mungu anakupenda, pamoja ameona kwamba unaishi dhambini, pamoja amekuona kwamba maisha yako wewe sasa hivi ni udanganyifu mbele za macho ya wanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho ni ya hovyo. Mungu anakupenda. Mungu amemtuma Yesu aje akuokoe, aje akutoe kwenye dhambi, aje akutoe kwenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Maanake wokovu unakuhusu ili utoke kwenye dhambi. Wokovu unakuhusu ili utoke kwenye dhambi. Wokovu si kazi yake kukutoa kwenye umasikini, kwa sababu umasikini tatizo lake kubwa, chanzo chake ni dhambi. Wokovu sio kazi yake kukufanya wewe uolewe, kwa sababu kuto kuolewa chanzo chake kikubwa ni dhambi. Wokovu sio kazi yake kubwa kukufanya wewe uwe mzima, hapana. Lakini wewe magonjwa yako na maradhi yako chanzo chake kikubwa ni dhambi. Wokovu kazi yake ni kudili na mshina, sio matawi. Shina sio matawi. Kwa sababu wako ambao watu wanaponywa, lakini kwa madhambi yao wanarudi tena dhambini, magonjwa yanarudi kwa kishindo. Haleluya. Na aliponywa. Kuna mtu mmoja aliugua kansa, ikamshika ikamla, no, kisukari ikamla kwenye mguu, mguu ukatoka kidonda kikaoza, akawezi kutembea, anakaribia kufa. Akakutana na mhubiri, akampa uponyaji. Hakumpa habari za Yesu, alimpa uponyaji, kamwombea anavyojua yeye, yule mtu akapona. Lakini alipopona, breki ya kwanza yule mtu alirudi kwenye pombe zake. Matokeo yake ugonjwa uliporudi, ulirudi kwa kishindo, ukamchukua moja kwa moja, sio kumwacha tena. Wako watu wengi walikosokoswa na mauti, wakaombewa, wakarudi dhambini, wakaenda moja kwa moja, wakafa moja kwa moja. Ndio maana kazi ya wokovu ni kudili na mzizi, na mzizi wa wokovu ambao ulimsukuma Mungu kumfanya Yesu mwanae afe msalabani kwa ajili yetu ni dhambi za mwanadamu. Ndio maana Yesu alizibeba dhambi zetu, alibeba fadhaa zetu, alibeba madeni yetu, alibeba shida zetu, akafa nazo msalabani, akafufuka akiwa sasa yeye kama Masihi kwa ajili ya safari mpya ya mwanadamu. Kwa hiyo wokovu shina lake ni kumfanya mtu aache dhambi. Haleluya. Na ndio maana wengine wanahubiriwa wakiwa njiani wanakwenda kwenye uzinzi, wanakutana na mhubiri anawahubiria. Wengine wanahubiriwa wakiwa mifukoni wana pakti za sigara. Wengine wanahubiriwa wakiwa tayari wana mipango na mikakati ya ajabu. Wengine wanahubiriwa wakiwa ndani wana tunguli lao la uchawi, lakini wanahubiriwa. Na inawezekana hii sauti ya leo inaenda mbali, sauti ya leo itasikika na wengi. Yawezekana anayesikiliza na yeye ana shida katika maisha yake, anayo mambo anayoyatenda kinyume na utaratibu wa Mungu, na dini yake ni nzuri, na kwenye dini wamempa na cheo. Wengine wanapewa makatibu, wengine wanapewa sijui mweka hazina, wengine wanapewa sijui shemasi, wengine wanapewa sijui mzee wa kanisa, lakini maisha yake ni machafu. Mtu mmoja alinishuhudia siku moja akasema, mchungaji, nilipokuwa mahali fulani nilikuwa natembea na mzee wa kanisa wa hilo kanisa, na Jumapili mzee wa kanisa na yeye wanakuja kuongoza ibada. Maana yake hao watu pamoja na kwamba wako kwenye dhehebu linafanana na watu waliokoka, lakini huyu mtu bado anahitaji wokovu wa kumfanya aache dhambi. Sasa utaratibu wa wokovu uliwekwa na Yesu. Yesu akaweka ndani ya watumishi wake. Ndio maana tumesoma Warumi. Nataka tuende taratibu kwa sababu Wokovu, ubatizo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama mtu hakuelewa vizuri kwenye wokovu, hakuelewa vizuri nini maana ya wokovu, kupokea Roho Mtakatifu, kupokea nguvu za Mungu, itakuwa ni ndoto. Haleluya. Mungu aliweka utaratibu, tukasoma katika Warumi, anasema ili mtu aokoke lazima afanye mambo mawili, kwa sababu ameishi kwa shetani, amemtumikia shetani, amekaa kwa shetani. Ili sasa aje kwa Yesu lazima afanye mambo mawili. Lakini unapoenda kwenye dini, dini zina utaratibu wake wa kumpokea mtu, zina utaratibu wake wa kufanya, ambao huo utaratibu si wa Mungu. Dini zina utaratibu wake. Unasikia ukija kwenye dini yetu ili tukukubali uwe kama dini yetu, kuna kiingilio, utatoa kiingilio, utakuwa kwenye dini yetu. Kuna hili, utafanya hivi, utakuwa kwenye dini yetu. Hizo ni dini au ni madhehebu. Lakini kwa habari za wokovu, ili mtu aokoke, Mungu aliweka mambo mawili. La kwanza aliweka huyu mtu lazima ale kiapo, akiri, kinywa chake mwenyewe kikiri. Maana katika kinywa cha mwanadamu kuna nguvu ya kutiisha maisha yake. Ndio anasema usipende kujitamkia maneno mabaya. Ukijitamkia mimi mjinga, ukimtamkia mwanao mpumbavu, ukimwambia fulani hivi na hivi, basi yamkini hayo maneno unayaumba, kwa sababu kinywa kina nguvu. Kwa kinywa cha mwanadamu kina nguvu. Kwa hiyo sasa Mungu alisema moja ya sababu ya kinywa cha mwanadamu ili kiweze kukiri habari njema, basi ni lazima huyu mtu ale kiapo, akiri kwa kinywa chake. Ndiyo maana unapokutana na mtumishi, baada ya kukuhubiria na wewe ukaamini ukapokea habari njema, basi sasa kinachofuatia unafanya nini? Unakiri, unakula kiapo wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nasema ukikiri kwa kinywa chako, ukikiri, maanake tukikuongoza kukiri kwamba kuanzia leo hii nakiri kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. La kwanza hilo, ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini namba mbili, ukiamini, usikiri tu mdomoni, uambatanishe na imani inayotoka moyoni kwamba ninaamini na kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba ninaamini na kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwamba ninaamini na kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia inasema ya kwamba utaondolewa katika mizigo na kutumikishwa ambayo ni mizigo ya dhambi. Ukikiri na kuamini utaacha zinaa. Ukikiri na kuamini utaacha sigara. Ukikiri na kuamini utaacha uchawi. Ukikiri na kuamini utaacha uganga. Ukikiri na kuamini utaacha matendo yasiyompendeza Mungu. Ukikiri na kuamini utabadilika, utakuwa kiumbe kipya, kwa sababu kwenye kinywa kuna nguvu na kwenye moyo kuna nguvu. Maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako, maana humo ndipo kunapotoka chemchemu za uzima, kwa sababu ndani ya moyo kuna uzima wa mwanadamu. Maanake akiamini moyo Lakini no, njoo kwa Yesu, Yesu akuokoe, uache dhambi, uishi maisha Mungu anavyotaka. Kesho yako huijui lini utakufa wewe. Hata kama leo umenunua gari jipya, kesho umenunua kampuni, kesho kutwa umeajiriwa. Wapo ambao wanaajiriwa leo, kesho wanakufa. Wapo ambao wanasoma wanamaliza miaka 6, miaka 7, akiingia kazini anakufa. Wako ambao walijiandaa wakavuna mazao wakahifadhi ndani, wakasema sasa kama yule mtu, haya sasa moyo wangu nenda ukale ufurahi, lakini kumbe kesho roho inaondoka. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni kumtetea mwanadamu, kumtoa kwenye maisha ya dhambi, kumtoa kwenye vifungo vya dhambi, kumtoa kwenye maisha ya dhambi. Na